Vitu vinatokea. Kuna watu wakisema neno linatendeka wanadamu. Amina.
Amen.
Sasa sawa, kuna wanadamu ambao tumeishi na watu, nisiseme wanadamu, watu tumeishi na watu ambao hata kama mpo kwenu mnapika wali kukiwa na msiba, anasema kwamba mjanitaarifu chakula kile, anataka taarifa, akiongea neno sawa. Utawaita wapishi kutoka South Africa, utawaleta wapishi kutoka Marekani, nao watapika chakula, utakionja ni kitamu sawa, utakionja kimeiva sawa, lakini ukipakua kwenye sinia unakuta ni mchele. Kama hujampata Yesu, oh jamani, utakula mchele. Amina
Amen.
jamani, amina kwa Bwana.
Amen.
Mchague Yesu awe msemaji wako wa mwisho. Kuna watu wameshanenewa maneno mabaya, kuna watu wameshanenewa maneno mabaya kwamba katika ndoa yako utapata amani, katika ndoa yako utapata furaha, katika ndoa yako huji kupata watoto mpaka unipe taarifa. Anajiita yeye daktari, wakati jioni ya leo ninamtangaza Yesu, ninamtangaza Yesu wa Nazareti. Jamani, haleluya, haleluya kwa Bwana.
Amen.
Jamani, amina.
Amen.
Kuna watu katika maisha wapo katika vifungo vya maneno. Watu sasa hivi wapo katika vifungo vya maneno. Wengi sana wanalia katika maisha, wengi sana wanateseka, wamenenewa maneno mabaya, wamenenewa maneno mabaya ambayo yanaharibu ndoa zao, ambayo yanaharibu uchumi wao, ambayo yanaharibu familia zao, ambayo yanaharibu huduma zao. Lakini jioni ya leo usiende kwa mganga, hapana, yeye sio msemaji wa mwisho. Usiende kwa waganga, wao ni waongo tu. Usiende kwa wachawi, wachawi nao wanasubiri Yesu aseme. Jamani, amina.
Amen.
Wachawi wanangoja Yesu aseme, mwanangu, chukua tano siku upumue pumue usurvive, hivyo ili kutane na mimi nije nikuonyeshe utukufu wangu niliokuwa nene mkono. Jamani, amina, amina kwa Yesu.
Amen. Amen.
Yesu ninampenda Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 33 10 mpaka 11.
Amen. Amen.
Ninaomba nisome, naomba msomaji nisomee Zaburi ya 33, Zaburi ya 33 mstari wake wa 10 mpaka 11. Jamani, amina, mpaka 11.
Amen.
Ninaomba tumwangalie Daudi, anaelewa kwamba Yesu anaondoa kila hila,
Zaburi 10:11.
33 ule mstari wa
anaelewa Yesu anaondoa kila hila. Zaburi ya 33 mstari wake wa 10 mpaka wa 11.
Biblia inasema Bwana yubatilisha mashauri ya mataifa,
Amina, amina. Bwana anatangua maneno, Bwana anaangusha maneno. Nimemsikia msomaji anasema Bwana anabadilisha maneno ya mataifa. Bwana anaangusha maneno aliyonenewa juu yako kwamba upati mtoto, kwamba utapata raha katika familia yako. Oh, Zaburi ya 33 mstari wake wa 10 ukisomea pale anakwambia Bwana anatangua maneno, Bwana anaangusha maneno. Uendi sehemu nyingine, uendi kwa waganga kutangua maneno. Namtangaza Yesu, namtangaza Yesu aliye hai. Jamani, amina kwa Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Sawa, nipeleke
yutangulia makusudi ya watu.
11.
Shauri la Bwana lasimama mbele, na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi.
Jamani, amina.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Yesu awe msemaji wa mwisho katika maisha yako, maana sasa hivi kuna watu wengi wanauliza maneno, sijua tunajua kuuliza au Kiswahili kiongee vizuri, wanaongelea maneno yatendeke, yawe roho, maneno yakaumbike katika maisha ya mtu. Unakuta ni bibi limekula kisomo na ugali wake wa baga, yaani nasema ugali wa mihogo limekula, linasema mtu azai mtoto katika ndoa hii, mtu apati amani katika ndoa hii, biashara yako haiendelei, eti kisa wenyewe limesema. Jamani, amina.
Amen.
Sasa sisi tunamtangaza Yesu jioni ya leo, jioni ya leo ikawa baraka, ukamchague Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akawe msemaji wako wa mwisho. Oh, anasema natangua maneno, anasema natangua maneno, hakuna mwingine wa kutangua bali ni Yesu mwenyewe. Wamesema upati watoto, lakini yeye ninampenda Isaya, anasawazisha mahali alipopahuza. Jamani, amina.
Amen.
Amina kwa Yesu.
Amen.
Yule bibi ambaye amesema hakuna kupata watoto, na kutangazia jioni ya leo, na kutangazia jioni ya leo, yupo Yesu, yupo Yesu aliye hai, aliyekufa akafufuka, sasa hivi yupo hai, si mwanadamu tena, ana dalili za kiungu. Oh, ni Mungu Mwana, hakuna tena kama yeye.
Yes.
Jamani, amina.
Yes.
Amina kwa Yesu.
Amen.
Ninampenda Yesu. Ninampenda Yesu. Tulisemewaga maneno, hatujaokoka maneno yana nguvu kama hujampata Yesu nakwambia.
Amen.
Tulisemewaga maneno kipindi hicho. Sasa sisi ndo zile akili hazipo zipo, sawa, nasikilize nikabongee na kipindi sisi hazipo zipo, tunachunga ng'ombe, unakuta kijiko kimepigwa hapa na mstari umechorwa 3,000 kichwa, unakuwa unatembea unajiona janja mwenyewe, kwanza unaanza kujiongelea, oh, nikikuwa mimi nikikuwa kuwa kidogo nywele zangu zinarefuka hapa, nakuwa na stamina. Jamani, amina.
Amen.
Nikampata Yesu katika maisha yangu, nikampata Yesu akanipangulia maneno.
Yes. Amen.
Na maneno yalishawahi kuongea na yakawa yanatendeka, tulishawahi kuitwa vitabani, lakini siku ya leo, oh, tunamtangaza Yesu.
Yes.
Walisema kwamba hatutamtangaza Yesu, lakini tunamtangaza Yesu kwa asili, kwa sababu maneno yao ndio yanatuchochea Roho Mtakatifu, yanamchochea Roho Mtakatifu awake kwa nguvu.
Yes.
Nataka nikwambie na wewe, kama sisi tunavyotangaza habari njema za Yesu, walikwambia kwamba utapata mtoto, oh, wanakuchochea.